Shuba miti tumekuta TEMDO wanatengeneza kiwanda kidogo cha sukari.
Na tumekitengeneza, tunategemea mwezi wa nne from the beginning mpaka unapata sukari.
From the beginning mpaka unapata sukari. Ah, haiwezekani.
Unaona? Sasa sisi tulichokifanya, standard ya viwanda ukienda kama Kagera Sugar, Kilombero, whatever, wao production capacity yao ni tani 200 mpaka tani 400 kwa siku moja. Sasa sisi tume scale down by factor of 10 kupata kiwanda kidogo cha tani 20. Kwa hiyo ina maana kinachakata mua tani 200 kupata sukari tani 20 kwa siku moja. Unaona eh? Kwa hizi mashine hapa tumetengeneza hapa, hii cane carrier inachukua mua kutoka shambani, ndo lile dude pale tunaendelea kulitengeneza pale. Tunakuja cane shredder na katakata milling, inaanza kukamua.
Inakatwa katwa vipande.
Toka hapo napata juice heater ziko nje kule tulishazitoa. Ukitoka juice heater unakuja una clarify kwa ajili ya kutenga juice na tope. Clarifier ndo hili dude hapa hili. Toka clarification unakuja vacuum evaporators kuanza kupunguza maji. Hizi vacuum ziko tatu hizi hapo juu. Toka hapo boiling pan ziko nje tayari, crystallizer tumeshatengeneza ziko nje, centrifugal machine hapa sasa tulishauriwa na Sugar Board of Tanzania kwamba hii ngoma hii na hii hapa hii tunaweza tukatengeneza, lakini wametushauri in the interest of time, kwa sababu viwanda viko vinatengeneza hizi centrifuge tununue hii nje, tununue hii na hii kwa hiki kiwanda cha kwanza.
Hapa hapa nje,
Sasa 2,000 kwa kilo ukazidisha na tani 20 unapata almost business ya milioni 40 kwa siku.
Wanasema mashine kubwa ni zile ambazo zinatengeneza tani 200 kwa siku. Wao waka scale down mpaka tani 20 kwa siku, ambayo ni idea nzuri sana, kwa maana ya kwamba mnaanza na unakumbuka tuliwapa huo ushauri kwamba shukeni chini zaidi. Maanake walituonyesha process yote ya kutengeneza hii kwenye ukuta, unaiona namna kiwanda cha sukari kinavyotengenezwa from the beginning to the end. Yes, kuna baadhi ya parts wanazichukua kutoka nje na wenyewe wanakwambia tunazichukua nje nje kuokoa tu muda, lakini tukikomaa zinatengenezwa hapa.
Au shida ni kuaminiana, yaani hatuaminiani.
Bana wewe sikiliza, maana wewe tatizo lako una aibu, unazunguka. Issue ya procurement ina hela.
I'm not taking it.
Za nini? Za nini? Za nini? Bro, ukitengeneza gari kpmotors ile pale inaanza kutembea, mnakuja kugundua tairi linacheza, mnairudisha wapi? Workshop. Kwa nini tairi linacheza? Mnakuja kugundua kuna kile kasa, mnarekebisha. Kwa hiyo unaponiambia swala la kuaminiana kwamba labda kitu hakiko katika ubora, tuna Tanzania Bureau of Standards here. Wale unaona watu ambao wako TBS wanasoma TBS, unapoiona ile inapotaka kucertify kitu kuna international standards ambazo wao wanawajibika kuzifuata, kwa sababu ni imeweka mfumo wa hivi, hawa watu wote ni watoto wetu. Ukiwa unatengeneza kitu kisimuumize binadamu. Kwa hiyo wanawekewa mfumo ule wa standards. Of course kuna standards nyingine zinakuwa too much, yani kwa mazingira ya kwao, lakini kimsingi standards ziko pale. Kwa hiyo una TBS, umeianzisha TBS kwa ajili ya kuangalia viwango. Wewe unanung'unika nini?